Uhali gani Mtanzania mwenzangu, ni matumaini yangu mzima wa afya, na kama kawaida na kusomea vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani Tanzania na habari na magazeti ya leo tarehe 3 mwezi wa 11 2017. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti ya Habari Leo ambalo linapambwa na habari kubwa inayosema Ndugai yawasha moto maadili kwa wabunge, aomba kamishna wa maadili kuangalia uwezekano wa kutunga sheria hao nao kula kiapo cha uadilifu kama ilivyo kwa watumishi wa umma. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 8. Mizigo ya Zambia yaongezeka bandarini. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine nasema NEC asubiri barua ya bunge uchaguzi jimbo la Nyalandu. Habari kamili katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine nasema vigogo wawili Acacia wajiuzuru, warithi watajwa. EU yatoa bilioni 130 kwa umeme vijijini. Habari kamili katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Na katika upande wa michezo, habari iliyopewa kipaumbele inasema Yanga Singida United rekodi muhimu. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Gazeti Uhuru lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema 34 kunyongwa. Habari nyingine inasema marufuku kuchapisha gazeti jarida lisilosajiliwa. Na habari nyingine inasema Wazambia waizimia bandari Dar. Habari nyingine inasema uongozi wa JPM unavyotoa mikopo kwa wanafunzi wengi. Habari nyingine inasema Kitwanga awananga wanaombeza JPM. Gazeti Mwananchi leo tarehe 3 mwezi wa 11 2017 inapambwa na habari kubwa inayosema mtikisiko wa Acacia. Ni baada ya vigogo wawili wa juu kuachia ngazi ghafla kwa sababu tofauti. Wachambuzi wasema ni mazingira ya kazi yalishakuwa magumu baada ya serikali kuwakataa katika mazungumzo. Msekwa azungumzia barua Nyalandu kwa spika bungeni. Na habari nyingine nasema mtuhumiwa asema niliteswa hadi nikapoteza fahamu. Habari kamili katika ukurasa wa 8. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema vigogo wa Acacia waachia ngazi. Na habari nyingine nasema shahidi adai kufungwa tofali sehemu za siri bilionea Msuya. Shahidi adai kufungwa tofali sehemu za siri bilionea Msuya. Na habari nyingine nasema afutiwa shtaka kortini escrow. Nyalandu mnyukano mitandao ya kijamii. Nyalandu mnyukano mitandao kijamii. Ndio ni gazeti Nipashe. Na habari nyingine katika gazeti nasema serikali yakamata ng'ombe 6,600 Waganda. Simba tanguliza mashushushu Mbeya. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Hiyo ni habari katika upande wa michezo iliyopewa kipaumbele katika upande wa michezo. Na gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema makinikia yang'oa vigogo wa Acacia. Na habari nyingine nasema kigogo mgao wa escrow aachiwa huru. Mshtakiwa aeleza polisi walivyomtesa. Habari nyingine nasema kuoa asiye na cheti cha kidato cha 4 jela miaka 30. Sera mpya ya elimu kuanza. Kuoa asiye na cheti kidato cha 4 jela miaka 30. Wapi huko? Basi nunua gazeti lako hili uweze kujua kwa undani zaidi kwamba ni wapi huko. Gazeti ya Mtanzania Fikra ya Kinifu tarehe 3 mwezi wa 11 2017. CCM wapiga kambi kwa Nyalandu. Gazeti Kiongozi lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema nimesamehe ni baada ya Askofu Mkude kuzushiwa kifo. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Miaka 75 seminari Peramiho, serikali kanisa kuendeleza ushirikiano. Watakaowaacha watoto walemavu kuadhibiwa. Na habari nyingine nasema mashemasi wajiepushe na tamaa ya fedha na mali. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na gazeti ya Nuru siku ya leo Ijumaa, gazeti ya Kiislamu hili linapambwa na habari kubwa inayosema kwa kosa gani mtoto huyu anateswa? Anaanza chekechea hajamuona mama. Ulezi wamuelemea bibi yake kikongwe. Habari nyingine nasema hali tete kwa mashehe. Hali tete wake wa mashehe. Ni wale mashehe ambao wamefungwa kwa kesi ya ugaidi. Gazeti nasema wake zao wana hali tete. Habari nyingine nasema game ya vita kuvamia Afrika. Alipitia Hitler ugaidi kisingizio safi.
Upande wa mwisho wa gazeti la Nuru unapambwa na habari kubwa inayosema 1600 wapatiwa mikopo ya elimu ya juu Zanzibar. Hilo ni gazeti ya Nuru. Na gazeti Mizani Ijumaa, gazeti la Kiislamu linalo linapambwa na habari kubwa inayosema, gazeti la Mizani linapambwa na habari kubwa inayosema maajabu ya vita ya ugaidi, matukio ni ya aina moja lakini hukumu ni tofauti. Kutaiba wapata pigo zito makao makuu. Na habari nyingine nasema shule ya aljebra ya fadhili masomo mshindi wa Qur'an. Habari nyingine nasema Marekani milioni 1 waunga mkono mpango wa kuuzuliwa Rais Trump. Na basi hayo ndio magazeti machache ambayo tunaweza kupata kwa siku ya leo. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo, basi usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii.